Kuna ile barabara nilikwambia kutoka Chepkaun kuelekea upande ya Seker, kupanda ile mlima mpaka Kapur, hiyo tayari iko katika mipango. Alafu Bishop alisema hapa maji ni tatizo hapa, lakini tayari serikali hii, na tunataka kukushukuru hata kupitia Kangogo ambaye ni chairman ya mambo ya maji hapa, tayari maji imefurutwa mpaka Cheptulel Primary, na ile maji itasambazwa kutoka pale mpaka hapa Chesombre. Alafu watu wapate maji. Ile sasa wanaomba kwa sababu tayari hiyo iko katika mpango, ni hapa juu kuna sehemu inaweza maji dam, alafu iweze kufanya irrigation katika dunia hii. Sasa hiyo ndio sana pesa ipatikane, ile maji ifukwe pale, alafu irrigation katika sehemu hii watu waweze kukosa chakula. Na hiyo sehemu inaitwa Parkinon Dam. Hiyo ikikuja itakuwa sawa. Kidogo kidogo kuna mambo ya stima imechelewa hapa kwa sababu ile miti ililetwa hapa mchwa ile kakula, sasa wameanza kuleta hii concrete. Tunataka iharakishwe mambo ya stima kukuja hapa kwa sababu hiyo ni mambo iko katika serikali. Sasa hiyo ni kuharakisha tu kwa sababu tayari mipango iko. Pia waliniambia niombe walimu wako na shortage of teachers kwa hii shule na katika hii belt kwa jumla. So kama utakuwa na kitu ya kusema tutashukuru. Kuna shule neighbor hapa inaitwa Cheptulel Girls, ile inanufaika na mambo ya free chakula, chakula ya free, na ile pia tunapatia basari na county na watoto wanasoma bure. Sasa watoto wanakuwa wengi, wanaomba dormitory ya kuchukua watoto 600. Hiyo ni St. Mary's Cheptulel Girls. Mabati uliahidi Mheshimiwa Rais, ndio watu walikuwa wametembea kwa sababu ya ukosefu wa usalama, sasa wameanza kurejea. Na nataka niseme Mheshimiwa Rais, hivi juzi part of hiyo mabati imefika na imefika kwa DCC ya Pokot Central, na sasa nafikiri wako katika mikakati ya kuverify majina ndio watu wapewe mabati waanze kurudi hapa na kujenga. So serikali imefanya hiyo sehemu ya kuleta mabati hapa ndio watu warudi wajenge manyumba yao. So that already is work on. Nataka nikushukuru kwa mambo ya Weiwei Farmers. Tulikuja na wewe na Mheshimiwa Senator na Moroto tukakuomba. Ukasema ile milioni 57 itolewe, ukaleta pesa kidogo ya kuimprove Weiwei irrigation scheme. Sasa iko phase 3 na tunakuomba ukipata nafasi hapa mbele ukuje ndio ufanye inspection ya hiyo phase 3 na pia tuseme mambo yake hapo. Mheshimiwa Kaseton alisema tuko na Joel Arumonyang, tuko na chairman ya Sports Kenya Mheshimiwa Mark Lomunokol ako hapa, tuko na chairman ya North Rift Water Works ako hapa. So tuko pia na ambassador Mheshimiwa Tommy Tom yuko hapa. So bado kuna bado matarajio zaidi pale executive. Tulikuwa tumekuomba CEO, ule CEO tayari hajapangwa, directors kadhaa bado hawajapangwa, bado hiyo inaendelea kuwa ni ombi yetu. Na kwa sababu umetupatia huyu Mheshimiwa Mark Lomunokol kama chairman ya Sports Kenya, kwa niaba ya watu wa kaunti hii, na mimi najua labda governor atakuja kusisitiza, tunaomba Kapenguria Stadium. Tunaomba stadium pale Kapenguria. Tutashukuru sana. Mwisho, kuna mambo ya illegal mining katika sehemu hii, hasa Sigor. Kuna mahali inaitwa Lami Nyeusi, Kambi Karai, imeingia mpaka Turkwel, mpaka karibu Sigor hapa. Kuna wakora wengi wamekuja kufanya illegal mining na wameharibu mazingira kwa sababu wanafanya ile mining bila kuzingatia sheria yoyote. So tunakuomba yule waziri ambaye anahusika na mambo ya mining aweke miguu yake chini na hakikishe kwamba kazi inafanyika kwa mujibu wa sheria ambayo imewekwa.
Na zaidi zaidi, unajua kuna wengine, unajua dunia hii watu wetu wengi bado hawajui mambo mingi. So wakikuja huko wanasema tumetoka juu, hii kazi sijui ni ya wakubwa, sijui sasa wakubwa ni nani. Tunataka akitaka kufanya kazi aanzie chini. Hii ni serikali ya bottom up. Hawezi kutuambia kutoka juu kukuja namna hii. So kwa hivyo hiyo tunaomba hiyo kwamba that should be streamlined. So mimi nafikiri nataka nimechukua muda, nataka nikomee hapo. So Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, nimesema kwa niaba ya watu wa Sigor na wengine kwa niaba ya watu wa kaunti hii. So nataka nichukue hii nafasi nialike wenzangu, vile nilisema saa ile kwa ile utaratibu, tuanzie Kide ama Kongasis tukikuja hivi. So wenzangu kutoka Baringo, nimeambiwa kwa sababu ya muda tutakuja hapa tuseme majina yetu na labda mtu mmoja aongee kwa niaba. So wenzangu wajumbe kutoka kaunti ya Baringo, karibuni hapa. Haya, kutoka Mighty Tiaty, karibu. So karibuni.
Kalia Paisio, naitwa Mheshimiwa Kiborek, mjumbe ya kule Mogotio, Baringo, na tumefika hapa ili tusaidiane rais kwa mambo ya amani. Serenya.
Mheshimiwa Rais, majina yangu ni Mheshimiwa Sam Lokales kutoka Tiaty. Mimi ni jirani kutoka hapa Tirioko, Mheshimiwa Rais. Na sisi watu wa Tirioko na watu wa Cheptulel na watu wa Marakwet ndio tuliathirika sana kwa mambo ya insecurity katika valley hii. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikisimama hapa ninatoa testimony kwamba watu wa Tirioko na watu wa Marakwet wameishi kwa amani. Watu wa Kolowa, market ya Kolowa, Mheshimiwa Rais, tukizungumza saizi kuna watu zaidi ya 10,000 wanahudhuria hiyo market. Na kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba kama watu wa Kolowa kwamba utujengee market kubwa pale Kolowa ambayo itakuwa historia ya amani kati ya Pokot na Marakwet ambayo tulipigana kwa muda mrefu. Watu wetu waliuana bure, wakasema sisi ni ndume, mimi ni mwanamme, lakini Murkomen kumbe ndio ndume zaidi ya sisi. Akamaliza undume yetu. Sasa sisi tunafuata yeye nyuma. Mheshimiwa Rais, hatuna neno ya kusema. Kuna mambo mengi Mheshimiwa Kamket atasema kwa niaba ya Tiaty, lakini kwa hiyo ya amani nimesema asante Mheshimiwa Rais.
Watu ya Kerio Valley, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Makilap, mbunge ya Baringo North. Nataka nisalamie nyinyi watu ya Sigor ya huyu rafiki yangu Lochangabong, sabai kokwa. Watu ya Elgeyo Marakwet, omune laptani. Watu wetu wote ya sehemu hii. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile amani tumepata katika eneo hii ya Kerio Valley. Hii ndio mapenzi ya Mungu. Wakati tulikutana hapa tukasema we need to disarm the mind and disarm the soul. Mtu atoe roho chafu abaki na akili safi na roho safi, kwa sababu Biblia inasema wenye roho safi watapata nafasi ya kwenda mbinguni. Mimi nimekuja hapa Mheshimiwa Rais leo kutoa testimony of revolution from the past of banditry to now recovery and development of this Kerio Valley. Mheshimiwa Rais, hao wachungaji ni fire. Tumefanya kazi na hawa, walitengeneza maneno yote. Na Mheshimiwa Rais, you have gone to history vile ulisema kwa campaign ya kwamba wewe ndio utakuwa rais ya kumaliza maneno ya ujangili na banditry kwa Kerio Valley hii. Ukweli au ni uongo? Si watu wakisema rais ni mwongo na hii maneno tunatembea saa hii na mkono hata maklab, si ni ukweli?
Is the president truthful? Yeah. Na kwa sababu ya hayo, Mheshimiwa Rais, wakati ulituma John the Baptist, huyu Murkomen, John the Baptist ni huyu Murkomen. Wakati John the Baptist tulikutana hapa, mimi nilikwambia hii kiti ni mambo ni mawili. Hii kiti itakusamisha au itakupeleka mbele. I want to report to you, Your Excellency, that John the Baptist ameweza kazi. Na sasa anaenda mbele, aendi nyuma. Kwa hayo mengi, nataka niseme ya kwamba huko Baringo North tumefungua mashule yote na watu wamepeana bunduki zote. Sasa nyinyi wote, kama kuna mtu bado yuko na bunduki, tafadhali toa ile mbaya na toa ile mzuri, watu wote wapate amani katika sehemu hii ya Kerio Valley. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ya mwisho, Your Excellency, the last that I will say. Sasa tumemaliza maneno ya banditry. There is a second phase of banditry ya mihadarati, dawa ya kulevya na pombe mbaya. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono na John the Baptist, tufanye kila juhudi watoto ya Kerio Valley na watoto ya Kenya wapone kwa sababu ya dawa ya kulevya na mihadarati. Your Excellency, we shall support your cause both in parliament and outside parliament to ensure that there is success in Kenya. Thank you so much and God bless you.
Watu ya Sigor, Supai. Bwana asifiwe. Asante sana Your Excellency. Mimi pia nataka kuunga wenzangu kwa kukushukuru kwa kazi mzuri ambayo unatufanyia. Mimi ni Women Rep Baringo County na niko na ushuhuda ya kutosha. Kule kwetu tulikuwa na shida ya usalama, lakini leo wamama wamerudi nyumbani, wanapikia watoto yao vizuri, wanakamua ng'ombe, wanaenda mtoni na wanarudi salama.